Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Bilevo Bafu ni Majumba, Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo bana, watu wameweza kumsifia sana. Kuna video ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akimpatia zawadi msanii Diamond Platnumz ya speaker. Anakuambia speaker hii inapiga mziki sana, vitu kama hivyo. Lakini pia watu wamemwambia kwamba Baba Levo bana huwa anakuwaga na furaha sana anapokutana na Diamond Platnumz, huwa anakuwa happy mno anapokutana na Simba. Kwa hiyo manake anamkubali, ndio maana pia anakuwa na furaha, anamkubali sana Diamond. Ndio maana Baba Levo huwa anajisikia amani sana pale anapokutana na Diamond Platnumz, na ameamua kumletea zawadi ya speaker, vitu kama hivyo. Si kwamba Diamond hawezi kununua, si kwamba Diamond hawezi kuafford, hapana. Unajua mtu ambaye akionyesha upendo kwako hata kama ni kitu kidogo, inabidi appreciate, ushukuru pia. Diamond ameweza kufly baada ya kupelekewa hiyo zawadi na Baba Levo. Na Baba Levo anamkubali sana Diamond kwa sababu anakwambia ni mtu pekee ambaye alimshika mkono akiwa hana kitu chochote. Yani alikuwa hatambuliki, yani sawa alikuwa tunamfahamu Baba Levo ni msanii anaimba vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ukiangalia hata nguvu zake, nguvu tena kwenye mziki kashapunguza kwa sababu anafanya vitu vyake vingine, ana endorsement, ana vitu vingi vikubwa ambavyo vinamuingizia pesa. Kwa hiyo Baba Levo anajivunia kukutana na Diamond na Diamond kumshika mkono. Baba Levo ni mkubwa kiumri, lakini Diamond ni anamchukulia kama vile brother yake, kama bosi wake, kama nini, lakini all in all sio kwamba ni upendo mkubwa. Wako wanaishi kwa furaha. Diamond pia anamkubali Baba Levo. Blue Chawa huyu chawa wa Diamond Platnumz. Sasa tuangalie kwa video, tuangalie kwanza video ambayo Bilevo Ba ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akimpatia zawadi Diamond Platnumz na akimsifia kwamba amependeza, kanzu yake nini, amekaa fresh kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yuko sawa kabisa. Na soon Bilevo Ba anakuambia anaenda kuachia album, ni EP, sorry, ni EP yake inaitwa Seven Wonders. Soon inakuja, muda si mrefu inaachiwa rasmi. Tusikilize kwanza, tuangalie kwanza video ambayo Baba Levo akimpatia zawadi Diamond Platnumz, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Bilevo Ba kuleta zawadi hiyo kwa bosi wake Nasibu Abdul Juma Isaac.
Wale ahadi ni deni, nilimwahidi bosi wangu Diamond Platnumz nitamletea speaker mpya kutoka Boom JBL au so on. Nimeenda mwenyewe kwa mguu, nimetoa 1.5 kwa ndugu zangu Urban Mega Store na mkabidhi Diamond Platnumz. Baba, sikiliza ngoma yetu mpya aliyonisaidia, aisikilizie humu. Fumbo tulia, hujatoa chochote mpumbavu. Ndugu yangu, mzigo huu hapo baba. Umependeza sana, sema mwezi wa Ramadhani una kanzu safi kabisa kutoka Perfect Kanzu. That is Perfect Kanzu, eh?
Ni perfect, yeah, ni perfect kaka.
Yeah, that is very nice.
Nimesifiwa sana leo.
Umesifiwa kali sana. Perfect Kanzu umetisha, bosi wangu ameng'aa. Baba, ngoma hii hapa. Thank you very much.
Bana, asante. Asante bana.
Hamna shida baba, tuko pamoja.
Kutoka kuangalia video, Bilevo Ba akasema kwamba nina furaha sana kumpa zawadi bosi wangu Diamond Platnumz, Diamond Platnumz. Jamani, hili jina nataka leo kufanyeje? Nina furaha sana kumpatia zawadi bosi wangu Diamond, ili awe anasikiliza ngoma yetu mpya kwenye Big Sound ambayo inaitwa muda si mrefu itatoka, EP yangu inaitwa Seven Wonders. Kwa hiyo Diamond ameletea zawadi hii aweze kuwa anasikiliza EP yetu. Wasa kwamba Bilevo Ba ukikutana na Simba na kuaga na furaha sana, sura yako inajieleza. Wasema Diamond akivaa suti inamkaa jamani, hadi tunapata msisimko. Wasema kwamba sema Baba Levo kwenye swala la appreciation upo vizuri sana. Unajua ku appreciate mtu, Diamond mwenyewe anajua hilo. Wasema kila anachokivaa Diamond huwa ni kizuri tu. Hata hiyo kanzu kavaa kapendeza, amependeza kweli kweli. Wasema sio vyote, akivaa vibukta havimpendezi. Vibukta kidogo huwa hapendezi. Wasema mwanangu Diamond akiba akivaa suti kanzu mashallah anakuwa vizuri kweli kweli. Wasema sema Baba Levo kwenye swala la appreciation uko vizuri. Wasema sana tena sana, Mungu aendelee kukubariki sana. Wasema kwamba sawa wewe boya, kuna ulazima gani wa kuletea huku kwenye mitandao, na ndio ukiwa mtoto utakuwa na akili za kitoto. Umefanya jambo jema, sio wewe kila siku unapewa, hata mtu akiwa nacho basi mpatie. Bilevo Ba. Wasema kwamba tafuta hela, kuitwa Baba Levo sio kuitwa baba sio lazima uzae au uwe mkubwa. Wasema kwamba umepewa zawadi au ukakupa wewe, maana hauelewekagi wewe, baadaye ukaenda kuifuata ukaenda kuiuza. Wasema babake na Levo. Wasema kwamba Baba Levo bosi, mla mzigo. Baba Levo bosi au mla mzigo wako. Wanaume siku hizi wanazidi kupungua. Inaonekana kabisa jamani. Wasema hata kama ndo unampa zawadi ndo umuondoe kanzu kweli. Wanasema kwamba bosi Don Fumbwe naona umetulia kwa pembeni. Watu ambao Diamond wanamfanya kila siku aendelee kusimama imara uchumi wake, kina Don Fumbwe. Unajua mtu ambaye ana manage, anayehusika na mambo ya financial ni mtu mkubwa sana kwenye maisha yako. Don Fumbwe alishapewa jukumu hilo la kuweza kumanage kipato cha mshikaji. Yaani ndo yeye mtu ambaye anahusika na mambo ya fedha. Kwa hiyo yule mshikaji inabidi tumpe heshima yake, kwa sababu najua huenda angekuwa Diamond mwenyewe tu ndo anaamua, hesabu zinapitishwa tu na Diamond bila kuhusika baadhi ya watu wataalam kama kina Don Fumbwe, huenda mwamba asingekuwa na pesa kama alizonazo sasa hivi. Kwa hiyo kupata mtu ambaye anaweza kumanage pesa zako zikawepo kila siku ukaendelea kumaintain status yako ni mtu wa kumheshimu sana. Don Fumbwe ni mtu mkubwa sana kwa Diamond. Wanasema sasa umemzawadia Diamond pata mzee au kajinunulia hela zake, si ndio anakupa wewe? Umefanya kama Wachina na TZ wanatuuzia miti alafu wanakuja kutuuzia stick. Tunawauzia miti, okay? Alafu wanakuja kutuuzia stick. Wanasema kama bila voba fundi majumba na kukubali sana mzee Chawa ambaye hana mbambamba. Wanasema bosi kama bosi Simba, oya WCB wenzangu, asanteni sana kwa upendo wenu mkubwa. Asanteni kwa kuendelea kulike na comment kwenye page yangu, okay? Wanasema kwamba mbona anaona aibu mimi. Wanasema kwamba mzee Mungu amekusaidia umepata kuwa na moyo wa ukarimu pia, ndio maana Diamond pia anakupenda. Unasema unajua kuishi na matajiri Baba Levo. Uko vizuri sana, Mungu aendelee kukulinda na kuweke sana. Unasema kwamba bila bafu ni majumba, jipatie nafaka kwa bei nafuu. Unasema kwamba oh amazing kiukweli, kama mikeka yako imechanika, usichoke, karibu kwenye peji yetu. Sawa. Wasema kwa akili yako nafikiri hiyo spika ya kuokota mtumbani. Mbona kama vile ni kawaida sana jamani. Unasema unamuita Baba Levo B. Unasema kwamba Baba Levo, sema wewe umepatiwa zawadi na Diamond, sio Diamond umepatia zawadi, sio unaelewa? Unasema yani wewe jamaa muda wa mshahara ukishakaribia unajipendekeza sana kwa Diamond ili asikunyime pesa, sio? Unasema kama swaumu ya leo jamani bwana ni ya moto, okay. Unasema mzalie mtoto mwingine Diamond, si ulisema kwamba utakuja umzalie? Mpumbavu mkubwa wewe, unajipendekeza kwa mwanaume. Unasema sema kanzu ya Mondi imekaa mahala pake. Amependeza kweli kweli. Wanasema kwamba Chawa live mgahawani. Wanasema kwamba una hela ya kumnunulia Diamond wewe mzee, au unajipendekeza tu Diamond ndo kanunua afa amekupa umpatie tu zawadi, lakini huna pesa ya kumnunulia Diamond zawadi. Hapana bana, Baba Levo aweza akosa milioni 500,000, 100,000, 200,000, hizo hela ndogo ndogo sana. Baba Levo anaweza kazimudu na anazo, yani uhakika ni kwamba anazo, wala sio nini, anazo kabisa. Mimi nadhani anazo tena nyingi tu, hizo ni hela ndogo sana ashindwe kuwa nazo huyu mwamba bila bafu ni majumba, pesa anazo kwa kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.